Mlango wa 12 mstari wa 43 na 44. We are talking about sacrificial giving and we learn it from that story ya huyu mama ambaye alikuwa miongoni mwa wale ambao walitoa hiyo siku, japo katika mtazamo wake na pia kwa mtazamo wa wale ambao wangemuona, alifanyika kuwa one of those who give little. Bwana asifiwe, ambao walipeana kidogo sana. But ashukuriwe Mungu, maana kumbe kwa Mungu, God is not interested to see how much you give. Maana tunaambiwa kwamba baada ya yule mama kutoa, Biblia inasema ya kwamba Yesu akasema, "Tazama, huyu mama ndiye ametoa zaidi kwa wale wote ambao walikuwa wametoa." I want us to define what sacrificial giving is. The word sacrifice. The word sacrifice basically ni ile kutoa what is important in you. Bwana asifiwe. Hata wakati unaambiwa ya kwamba you need to sacrifice yourself, maanisha ya kwamba at times kuna muda ambao unahitaji ambao ni wa muhimu sana katika maisha yako, ambao huenda ingekusaidia katika kuunda pesa, ingekusaidia katika kufanya starehe, lakini huo muda unajitoa ama unautoa kwa sababu ya kufanya jambo fulani ama ya kufanya kazi ya Mungu. For that case tunasema you have sacrificed yourself. Bwana asifiwe. So to sacrifice is to give, or sacrificial giving, it is a giving that costs somebody. It costs you your something in your life. It is not about the extra. Bwana asifiwe. Maana wakati mwingine kuna wale watu hutoa kutokana na ile wingi walio nao. Tunaona yule mama baada ya kutoa, Yesu anasema ya kwamba kuna watu walikuwa wametoa kutokana na zile mabaki ya mali yao. Kuna watu walikuwa na mingi. Mtu angetoa shilingi 10,000 hiyo siku, haikuonekana kama kitu kwake. Bwana asifiwe. Haikuonekana kama ametoa kitu kubwa, maana ungeangalia kila alichokuwa nayo kilikuwa kubwa. So for that case it didn't qualify to be referred to as a sacrificial giving. Lakini huyu mama pamoja na umasikini wake alijiangalia ni nini, maana alikuwa na moyo ambao ulimshawishi ukamsukuma kwenda kutoa, lakini alipojiangalia au kuona kitu kingine ambacho angeweza kutoa, maana pamoja na umasikini alikuwa na kidogo, akautoa. Bwana asifiwe. Akaja akiwa anatetemeka, akaweka pale, maana alijua ya kwamba kila alichotoa hakifai. Bwana asifiwe. Ashukuriwe Mungu, maana baada ya hayo yote she became the one that was recognized as the best giver for that time. Bwana asifiwe. Hata leo hii ameweka kwenye rekodi, tunasoma kwamba alikuwa mmoja wa wale ambao walitoa zaidi. Yule mtu huenda, kuna mtu mahali pale alitoa 10,000, kuna huenda kuna mwingine alitoa 100,000, kuna mwingine huenda alitoa 1,000,000, kutegemea jinsi walivyokuwa nayo. Lakini yule mama, Biblia inatuambia ya kwamba alitoa kidogo, lakini chote alichokuwa nacho kwa moyo wake wote. Biblia inasema ya kwamba Hiyo ndio ilikuwa tegemeo lake. Hakuwa anajua atakapotoka hapa kurudi nyumbani, hakujua atakula nini. She gave everything she had willingly, bila kusukumwa, alitoa. She was recognized. Bwana asifiwe. Baada ya kutoa, she was recognized. So sacrificial giving, it is a giving that costs you. It is not about the amount. It is about the heart and the cost. Si kiwango cha pesa ama kiwango ama cha thamana cha kile kitu unachotoa, lakini unaangalia moyo uliotoa hicho kitu. Haya ndio mambo ambayo nataka tuangalie katika mafundisho yetu ya leo. Number one ni kwamba sacrificial giving, it costs you. Inakugharimu wewe. To cost means baada ya wewe kutoa, it alters your budget. Pengine kuna mipango ambayo ulikuwa nayo ya kutimiza ya kifedha, lakini baada ya kutoa kuna uwezekano kuna mahali utahisi umepungukiwa. Bwana asifiwe. Utahisi kwamba there is an alteration in your budget. We shall get that from the book of 2 Samuel verse 24, I mean chapter 24 verse 24. Samueli wa pili mlango wa 24 mstari wa 24. Then the king said to Araunah, "No, but I will surely, but if from you for a price, nor will I offer burnt offerings to the Lord my God with that which costs me nothing." So David brought the threshing flour and the oxen for 50 shekels of silver. Bwana asifiwe. Kwamba sitatoa kitu ambacho hakitanigharimu. Yaani baada ya wewe kufanya bajeti yako yote, baada ya wewe kushughulika mambo yako yote, ukaona kuna shilingi 100 imebaki, sema wacha nipeleke hii kwa nyumba ya Mungu. That's not sacrificial giving. Bible says sacrificial giving must cost you, must make you feel it. Bwana asifiwe. Must make you feel the burden ya kuwa kweli kuna kitu kimeondolewa kwako. Kama ni muda wako, lazima shughuli fulani ikuwe affected for you to feel it. That is what we refer to as sacrificial giving. Point number one, we've said it must cost you. In this verse, David refused an altar. So if it does not hurt your budget, if it does not affect your time or your comfort, then it is not sacrificial. It must alter your budget. It must affect your time, your program. It must interfere with your comfort for you to refer to it as sacrificial giving. Bwana asifiwe. So lazima mambo haya, because wakati tunaongelea mambo ya kutoa, hatuongelei fedha tu, tunaongelea mambo ya muda wako. Maana Biblia inasema ya kwamba Miili yenu. Wakati mwingine mwili wako unaweza fanyika kama sadaka katika kumtumikia Mungu. So ili ikafanyike sadaka iliyokubalika, lazima kuna mambo ambayo lazima ujitoe. Tumeambiwa ya kwamba for it to be called a sacrificial giving, your budget must be affected. Lazima bajeti yako iwe interfere nayo. Kama leo jioni katika menu yako ulikuwa umepanga takula nyama, unaamua ya kwamba sitakula nyama, wacha ninunue sukuma ili pesa hii nipelekee Mungu. That is what sacrificial giving. You sacrifice something for God. Bwana asifiwe. Sacrifice, kutoa kitu. Sacrifice something for God. Unaamua hapa ya kwamba ile pesa ambayo ilikuwa ishughulikie mambo muhimu yako, useme wacha haya mambo yakae ili nipeleke pesa hizi ninunue microphone kanisani. That is what sacrificial giving means. Then we've talked about time. Ule muda ambayo pengine ungekuwa mahali unatengeneza pesa, muda ambao ungekuwa mahali unafanya jambo la muhimu kwako, muda ambao pengine ungekuwa unafanya kitu fulani ambacho huenda ingekuwa pia cha manufaa kwako, unasema hapana, let me go and do the work of God. Bwana asifiwe. That is what sacrificial giving means. Comfort. Kuna wakati ambao unasema nataka niende ni starehe, nataka niende nipige starehe. Unasema huo muda unawachana nao, hiyo starehe unaachana nayo, naenda kule kanisani ili nijitese mwili wangu kwa sababu ya Kristo. Bwana asifiwe. So that qualifies to be called a sacrificial giving. Na hiyo ndiyo inachoguza Mungu. That sacrificial giving is what touches God. Ukitaka baraka za Mungu lazima ujitolee kwa kiwango hicho, ili Mungu akakutambue wewe ama tambue hicho kitendo ambacho umefanya. Lazima you have to do it in a sacrificial way. Number 2, sacrificial giving is always given the first priority. It is not leftovers. First priority. Wiki inapoanza, chochote unachopata unakitenga kwa sababu ya Mungu. Unapoamka asubuhi, kabla hujaanza shughuli zote, mtangulize Mungu. Jipeleke mbele za Mungu. Pour your heart before the Lord. Kabla uende shughuli zako, kabla uanze kujihusisha na mambo ya ulimwengu, pour your heart to God. Tell God, I'm here. Niko hapa, moyo wangu uko wazi kupokea kwako. Bwana asifiwe. Moyo wangu uko wazi, umejiachilia kupokea kutoka kwako. It is not baada ya wewe kufanya shughuli zako ndio, oh, leo sijamuita Mungu. Hapana. It is the first. You must give God first priority in your life, not leftovers. Si mabaki. Si kwamba hii naona haina kazi, wacha nipelekee Mungu. Jinsi Kain alivyofanya wakati walikusudia yeye na ndugu yake kumtolea Bwana, ndugu yake Abel akaenda akaangalia ilichokuwa sawa, Akasema hiki ndicho nitakachompelekea Bwana. Huyu mwingine akaangalia akasema hii ambaye haijafanya vizuri vizuri hii ndio nampelekea Bwana. It is not like that. Lazima utoe kile ambacho kinaguza moyo wako. Ukitoa unahisi kimekutingiza wewe. That is what will also touch God. Bwana asifiwe. That is what will also touch God. Number 3, sacrificial giving, it is cheerful. Cheerful. Unatoa kwa furaha yako ndani ya moyo wako, unakuwa na amani wakati unatoa. You are not compelled to give. Si kwamba tumetumia lugha za mshawishi, lugha ambayo imepakwa mafuta ili wewe utoe. Hapana. Ni ile ambapo wewe mwenyewe unatoka nyumbani ukiwa umeshawishika ya kwamba naenda na hiki ndicho ambacho moyo wangu umekusudia kumpatia Bwana. Bwana Yesu asifiwe. It must be cheerful. If you give without compulsion, then God will be touched. Bwana asifiwe. Na huko ndiko baraka za Mungu ziko. Exodus 35 verse 5. Exodus 35 verse 5. Take from among you an offering to the Lord. Whoever is of willing heart, let him bring it as an offering to the Lord, gold, silver, and bronze. Willing heart. Bwana asifiwe. The Bible says willing heart. So sacrificial giving must be given with a willing heart, not with compulsion, not with force. Si lazima ulazimishwe, tuweke sheria, tukushawishi, tukusaisai, pengine ndio ukuwe convinced kutoa. The Bible says with a willing heart. Kama moyo wako umekusudia kutoa 20, then give it. Bwana asifiwe. Bible says kwamba Mungu hupenda mtu anayetoa kwa moyo ambao una furaha. If you give with a cheerful heart, God is happy, is pleased with a cheerful giver. So Mungu akiona moyo ambao unatoa kwa amani, yani the more unatoa, the more moyo wako unapata amani. Hapo ndiko baraka za Mungu ziko. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuangalie baadhi ya watu ambao walitoa katika Biblia na tuangalie hatimaye ni nini iliyowapata baada ya kutoa cheerfully and not forcibly. Example number 1 tumesoma katika hiyo Marko mlango wa 12 mstari wa 41 hadi 44 kuhusu yule mama mjane ambaye alitoa kwa macho yake yalionekana ni kidogo sana, lakini mbele za Mungu it was the best. Nasema hivi, naye akaketi kulielekea sanduku la hazina, akatazama jinsi mkutano watiavyo mapesa katika sanduku. Matajiri wengi wakatia mengi. I want you to note that. Matajiri wengi Wakatia mengi. 42 Akaja akatia senti 2. Akaja mwanamke mmoja mjane masikini akatia senti 2, kiasi cha nusu pesa. Akawaita wanafunzi wake akawaambia, amini nawaambieni, huyu mjane masikini ametia zaidi kuliko wote wanaotia katika sanduku la hazina. 44 nasema, maana hao wote walitia baadhi ya mali iliyowazidi, bali huyu katika umasikini wake ametia vyote alivyokuwa navyo, ndivyo riziki yake yote. Bwana asifiwe. Hiki ni kisa cha yule mama ambaye kwa macho ya mwanadamu alikuwa ametoa kidogo sana, lakini Biblia inasema ya kwamba tunaambiwa kwamba watu matajiri wengi walikuja wakatoa kwa utajiri wao, walitoa mengi. Biblia inasema ya kwamba baadhi ya utajiri wao walitoa, lakini yule mama alikuja na senti 2, ambapo Biblia inatuambia kwamba hiyo ndio alikuwa nayo kwa maisha yake, hiyo ndio ilikuwa salio yake, hiyo ndio ilikuwa hata tegemeo lake. Alijua kwamba hiyo siku hiyo ndio angekula, lakini alitoa, ikamguza Yesu. She was recognized. I want you to note that kwamba sacrificial giving leads to recognition. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unajitolea unatambuliwa na Mungu, na ujue ya kwamba iwapo Mungu atakutambua, si wanadamu, kuna thawabu yake. Wakati Yesu atakapokutambua wewe, ujue ya kwamba hautabaki hivyo. There is something that will change in your life. Kwa sababu unachojua ni kwamba baada ya Yesu kujua ya kwamba hicho jicho ambacho huyo mama alitoa ndiye ilikuwa tegemeo lake. Maana Biblia inatuambia ya kwamba yule mama alikuwa mjane. Tena kando na kuwa mjane pia alikuwa masikini. Lakini she was convinced ndani ya moyo wake ya kwamba amtolee Bwana. Akatafuta ni nini nitakachotoa, lakini alichokuwa amebakiwa nacho ndicho alichotoa. Bwana asifiwe. Baada ya kutoa, Biblia inatuambia kwamba Yesu akaita wanafunzi wake akawaambia, tazama, kati ya hao watu wote ambao wametoa, huyu mjane ndiye ametoa zaidi. Bwana asifiwe. Ikawa ni mshangao, maana kuna watu walikuwa wametoa pesa mingi, kuna wengine walikuwa wametoa mamilioni ya pesa, kuna wengine walikuwa wameweka hapo maelfu ya pesa. Tena naona wengine walikuwa wanaweka hivi wakiwa wanaangaliwa. Akasema, kwani Yesu hajaona hii pesa ambazo nimetoa? Bwana asifiwe. Kwani Yesu hajaona? Ndiposa kuja aseme huyu mama ambaye ametoa kidogo ndiye anasema ametoa mingi. Lakini Yesu akasema katika 44 amesema, Yesu akasema kwamba maana hao wote walitia baadhi, neno ni baadhi ya mali iliyowazidi, bali huyu katika umasikini wake ametia vyote alivyokuwa navyo, ndivyo riziki yake yote pia. Bwana asifiwe. Ya kwamba kati ya yote aliyokuwa nayo alitoa. Tena ikasema ya kwamba hii ndio ilikuwa riziki yake tu, yaani tegemeo lake, yaani kumaanisha ya kwamba hiyo siku angerudi nyumbani hangekula, maana alikuwa ametoa riziki yake yote. Bwana Yesu asifiwe. Ikamguza Yesu. Naona everything came into a standstill. Mkutano ukaitishwa, maana Biblia inasema ya kwamba Yesu akaita wanafunzi wake akawaambia, tazama, huyu ametoa zaidi.
Na iwapo kwa mkutano mkubwa, pengine kama mkutano wa watu 1,000 ama mkutano ya watu 500, imagine wewe umeitwa masikini tena mjane, lakini umeguza moyo wa mfalme. Pengine kama ni kwa ulimwengu huu tunasema rais wa nchi ameketi hapo, kati ya wale watu wote ambao wamekuwa katika ule ukumbi, amesema hapana, kati ya hao watu wote huyu mama, muiteni huyu mama. Bwana Yesu asifiwe. Iteni huyu mama, maana kati ya hao watu wote ni yeye ndiyo amejitolea zaidi. Yeye ndiye amejitolea zaidi. Ninachoona ni kwamba maisha huyu mama haikubaki hivyo. Bwana asifiwe. Ninachoniona ni kwamba maisha ya huyu mama yalibadilishwa. Maana iwapo hiki ndicho ilikuwa tegemeo ya huyu mama peke yake, so ilikuwa inamaanisha ya kwamba baada ya hapa huyu mama hakuwa anajua what will follow next. Atakula nini next? Ni nini kingine ambacho kitamsaidia kuendelea mbele? Lakini Biblia inasema ya kwamba ilimguza Yesu. Ilimguza Yesu. So nimekuja nikwambia asubuhi ya leo, it is not the much you give. It is not how much you give. Hata katika huduma, katika kazi, jukumu lolote unalofanya katika nyumba ya Bwana, it is not how best you sing. It is not how best you preach. It is not how best you give. It is your heart. Bwana asifiwe. Inasema ya kwamba Yesu angalia moyo wako ambao ulitoa kwa furaha bila kusukumwa. Ilitoa kwa makusudio yako mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. That is what touches God. Hiyo ndiyo inayomguza Mungu. Huko ndiko kuna baraka za Mungu. Hapo ndio kuna siri ya kuinuliwa. Hapo ndipo kuna siri ya kupewa majibu yako. Bwana asifiwe. That is why all the time wanasema ya kwamba hata wakati tunatangaza mambo ya mradi kanisani, God is not interested to see you giving much, but is interested to see a church that is willing to give. Bwana asifiwe. God is interested to see a church, a people that are willing to give. Bwana asifiwe. Anatamani kuona watu ambao wana moyo wa kutoa, si watu ambao wanasukumwa. Kweli unazo, lakini lazima usukumwe. Kweli unazo, lakini lazima ushawishiwe ni utoe. God is not interested to see that. God is interested to see a person that is willing kutoka ndani ya moyo wake, ako tayari. Bwana asifiwe. Hallelujah. That is a person that God is interested to see. Huko ndiko kuna baraka za Mungu. Biblia inatuambia kwamba yule mama alikuwa masikini tena mjane, na alitoa zaidi ya wote. Kuna watu hapa leo tukisema kutoa, anaanza kufikiria, anaanza kuwaza jinsi ambavyo yeye ni masikini, anaanza kuwaza jinsi yeye ana kitu. Biblia inasema yule mama alikuwa masikini tena mjane. Bwana asifiwe. Na kila alichokuwa nacho ilikuwa ni zile senti 2. Maana Biblia inasema ya kwamba alipeana zote. Tena hiyo ndio ilikuwa riziki yake ya hiyo siku na kuendelea mbele. Bwana asifiwe. So I've come to tell you kwamba there is nobody ambaye ako exempted katika kutoa. You are not exempted because of your situation.
Blessings. Giving opens doors of prosperity. Bwana asifiwe. Hakuna yeyote yule ambaye amesema kwa sababu ya hali yako wewe usitoe. Lazima utoe ili na ubarikiwe wewe. Bwana asifiwe. Maana kutoa kwema kwafungua milango ya baraka. Kutoa utokako ndani ya moyo inafungua milango ya baraka. So there is nobody who is exempted. Usiseme ya kwamba unajua hata Mungu anajua mimi sina. Yes, anajua. Lakini kuna uwezo ambao ameweka kwako. Nimesema hapa kwamba when we talk of giving, we are not talking about finances only. Giving is about your financial resources. It's about your time. It's about sacrificing your comfort and all that. Bwana asifiwe. That is what constitutes sacrificial giving. So there is nobody who is exempted from giving. Watu wote. And it's a condition that will propel you towards receiving the blessings of God. Bwana Yesu asifiwe. So huyo mama alifanyika mfano wa kwanza wa wale ambao walitoa zaidi, japo kwa macho na mawazo ya mwanadamu ingeonekana ya kwamba amefanya mzaha. Maana leo hii mtu akija na shilingi 10 hapa, iwapo tutamuona, kuna watu watamkashifu. Kama kuna mtu atakuja hapa atoe shilingi, ile shilingi ya kitambo, hiyo shilingi 1 ya kitambo, siku hizi haina kazi, atupe hapa. Niko sure hata treasurer akipata hapa atatangaza, atasema kuna watu wanaletanga hapa pesa mbaya. Bwana asifiwe. Kuna watu wanaletanga hapa pesa mbaya. Maana ukiangalia hakuna kazi itakayofanya. Lakini wapo huyu mtu ametoa ndani ya moyo wake. Bwana asifiwe. That is what attracts God's blessings. Hallelujah. So kama wanadamu tumeingia katika standard ya kujudge, lakini Yesu ndiye anaye mwamuzi wa kweli. Maana tunaona ya kwamba yule mama kwanza alikuwa na uoga wakati Yesu alipomuita. Naona alikuwa anatetemeka, maana alijua sasa leo nimetambuliwa, mimi ndio nilitoa hizo. Bwana asifiwe. Kama leo vile unaweza kuja tu hapa shilingi 1 na waseme nani ametoa hii, nina imani huyo mtu hataamuka. Bwana asifiwe. Hata kubali kuamuka kujitambulisha ni mimi, kwa sababu anajua atachekelewa, atakashifiwa, atatusiwa, kwa sababu sisi kwa macho yetu tunaona ya kwamba hii ni upuzi, lakini that is what touches God. Bwana asifiwe. Huko ndiko kunakomguza Mungu. Kutoa ambako kunatoka ndani ya moyo wako. I've come to challenge you this morning. It is not about how much you give, but it's about the willingness of your heart to give. Bwana Yesu asifiwe. So giving should not make you run away. Wakati tunasema kutoa, isikutie uoga. Ni jukumu lako kama Mkristo kutoa ili ubarikiwe, na kutoa kule si kwa kulazimisha, ndani ya moyo wako. Biblia inasema ya kwamba unapotoka nyumbani, you must have made your mind by yourself ya kwamba baraka zangu za wiki hii imekuwa hii, ninaishi nimtolee Mungu wangu hii. Bwana asifiwe. It is not something that you come to decide. Umefika kanisa sema, wacha nitoe hii. Hapana. Bwana asifiwe. It's a decision you make from within your heart, tena kwa furaha. Bwana asifiwe. Kwa furaha. Sio kitu unatoa unaenda ukiregret, unaona unaenda ukijutia ya kwamba japo nimetoa lakini Naona ni kama nimetoa zaidi. Bwana asifiwe. Huko hakuna baraka. So yule mama alimguza Yesu. Huyo mama kwa kutoa kwake, japo ilikuwa ni kidogo, lakini kulimguza Kristo. Naomba hata na wewe leo kusudia kufanya kitu ambacho kitamguza Mungu. Maana ukimguza Mungu katika kiti chake cha enzi atakufanyia kitu. Bwana asifiwe.
Amen.
God will call for a meeting. Ataitisha mkutano. Kila kitu kitasimama, shughuli itasimama kwa sababu yako. Bwana asifiwe. Maana naona ule mkutano ulisimama. Yesu akasema, wanafunzi kujeni. Kujeni. Akasema katika watu wote huyu mama ametoa zaidi. Japo yeye ni maskini, tena yeye ni mjane, lakini ninaona ametoa zaidi. Watu wakaangaliana, Yesu anasema nini? Bwana asifiwe. Anasema niamaanishe nini? Yaani huyu mama, pengine kuna mtu alikuwa ametoa 500,000, sema kwani mama ametoa zaidi ya 500,000? Bwana asifiwe. Yesu anamaanisha nini? Kwani huyu mama ametoa zaidi ya 500,000? Si mimi nimetoa 500,000 sasa hapa. Yesu akasema hapana. It's not about how much she has given. It's about the heart. She gave everything she had. In fact, akarisk maisha yake. Maana hiyo ndiyo ilikuwa riziki yake. Angeondoka hapo kwenda nyumbani, hakuwa na kingine chakula. That is sacrifice. That is why it is called sacrificial giving, because there is something ambacho umesacrifice. Kuna kitu ambacho kimeumia kwa sababu ya wewe kutoa. Kuna mahali ambapo kumeumia ndio wewe utoe. Bwana asifiwe. So kama umetoa lakini hakuna kitu kimeumia, then that is not sacrificial giving. Number 2, mfano mwingine ya mahali ambapo tunapata kutoa kulifanyika ambako kamguza Kristo ni kanisa la Makedonia. Na hiyo tutasoma katika kitabu cha Wakorintho wa pili, 2 Corinthians chapter 2 verse, I mean chapter 8 verse 2 and verse 3. Aliyepata atatusomea.
2 Corinthians 8 verse 2 inasema, maana walipokuwa wakijaribiwa kwa dhiki nyingi, wingi wa furaha yao na umasikini wao ulikuwa mwingi, uliwaongezea utajiri wa ukarimu wao. Maana anawashuhudia kwamba kwa uwezo wao na zaidi ya uwezo wao, kwa hiari yao wenyewe walitoa vitu vyao. Endelee.
Soma 4, I mean 2 and 3. Sawa. Maana walipokuwa wakijaribiwa kwa dhiki nyingi, wingi wa furaha yao na umasikini wao uliokuwa mwingi uliwaongezea utajiri wa ukarimu wao. Bwana asifiwe.
Amen.
Hao watu walijaribiwa pamoja na umasikini waliokuwa naishi. Waliishi maisha maji ya umasikini, hawana kitu. Lakini hiyo haikuwanyima amani. Hiyo haikuwafanya watoroke. Hiyo haikuwafanya wakose kukutanika. Walizidi sana katika kukutanika, wakitoa kwa ile kidogo walichokuwa nacho. Bwana asifiwe. Na zaidi ya yote Biblia inasema ya kwamba maana walipokuwa wakijaribiwa kwa dhiki nyingi, wingi wa furaha yao. So katikati ya hiyo masikini yao walitoa kwa furaha. Bwana asifiwe.
Amen.
Chochote kidogo walichotoa, walitoa kwa furaha, walitoa kwa amani bila kusukumwa. Bwana asifiwe.
Namba 3 nikasema, maana nawashuhudia kwamba kwa uwezo wao na zaidi ya uwezo wao, kwa hiari yao wenyewe walitoa vitu vyao. Kwa uwezo wao. Maana nawashuhudia kwamba kwa uwezo wao na zaidi ya uwezo wao, kwa hiari yao walitoa vitu vyao. Bwana asifiwe. Kwa uwezo na kwa hiari. Bwana asifiwe.
Amina.
The Bible talks about the ability, their ability, and they gave willingly without compulsion. Bwana asifiwe. Walitoa kwa hiari, kwa ile kidogo walichokuwa nacho. Maana tunaambiwa ya kwamba kanisa hili lilikuwa la wamasikini, lakini katikati ya wale masikini wao, ndani ya wale masikini wao, walitoa kwa uwezo wao, tena kwa hiari, wakiwa na furaha. Bwana asifiwe. Hakuna mtu aliyewasukuma. Aliyekuwa na 10 alileta 10 yake, aliyekuwa na 5 akaleta 5 yake. Bwana asifiwe. Tena kwa furaha, tena bila kusukumwa, tena bila kushawishiwa, walitoa kwa uwezo wao. Bwana Yesu asifiwe. So there is nobody that is exempted from giving. Chochote kidogo ulicho nacho, hicho ndicho unachotakiwa kutoa. Maana Mungu anajua uwezo wako, anajua kile ulicho nacho, anajua how much you can give in the kingdom. Bwana asifiwe. And God cannot ask more than you can afford. Mungu hawezi taka mingi kushinda kila ambacho anajua ulicho nacho. So kanisa ile pamoja na umasikini wao, Biblia inasema walipeana kwa uwezo wao, kwa hiari yao, wakiwa na furaha. Bwana Yesu asifiwe. Natamani tufanyike kanisa ya Macedonia, maana hakutakuwa na malalamishi, hakutakuwa na yule mtu wa kulalamika lalamika, hakutakuwa na yule atakayeangalia mwingine, wewe leo hujatoa. Bwana asifiwe. Maana Biblia inasema ya kwamba kwa uwezo wao walitoa bila kusukumwa, walitoa bila kulazimishwa, walitoa bila kushawishiwa. Bwana asifiwe. Naomba roho hii ikawe miongoni mwetu. Tusiongoje hadi tushawishiwe, tusiongoje hadi tuanze kuwekaweka michango michango na maharambee ndio ulazimike kutoa. Bwana asifiwe. Toa ndani ya moyo wako, kwa hiari yako, kwa uwezo wako, na huko ndiko kunapomguza Mungu. If you see anything that was recorded in the Bible, ujue ya kwamba hali hiyo ilimguza Mungu. Na baada ya hao watu kufanya hivyo, nachoamini ni kwamba kuna kitu kilichofanyika ndani ya maisha yao. There is something that happened. There is a doors that opened in their lives. Bwana asifiwe. Maana Yesu, huwezi kutana na Yesu na ubaki hivyo. Leo hii huwezi fanya kitu ambacho kinachomguza Mungu na maisha yako yabaki hivyo. Yeye huhakikisha ya kwamba he turns your life for the better. Bwana asifiwe. If you touch God, God turns your life for the better. Mungu badilishe maisha yako kwa wema. Bwana Yesu asifiwe. So we are told, tunaombwa hapa kwamba tusijiumize katika kutoa. Tusijilazimishe katika kutoa. Wacha moyo wako ushawishike mwenyewe, ushawishi moyo wako kwamba ni jukumu langu kumtolea Bwana, kwamba ni jukumu langu kama Mkristo anayemjua Mungu kumtolea Bwana bila kusukumwa. Na huko ndiko baraka za Mungu ziko. Huko ndiko Mungu ataamurisha baraka zake. Namba 3, mfano mwingine kutoka Biblia ya yule aliyetoa bila kulazimishwa ni Ibrahimu. Sote tunajua vile Ibrahimu alivyotoa. Yaani huyu mwanamume amekaa miaka mingi bila mtoto, lakini baada ya kupata mtoto Mungu akasema nahitaji huyo mtoto. Bwana asifiwe. Namuhitaji huyo mtoto. Ibrahimu hakusita, maana alijua ya kwamba ni jukumu lake kutoa, na alijua siri ya kutoa, kwamba huko ndiko baraka za Mungu ziko. Baada ya kusikia, alifanya maamuzi. Ashukuriwe Mungu. Baada ya huyu mzee kujitolea katika kutii kile Mungu alimwagiza, maisha yake yalibadilishwa, jina lake lilibadilishwa. Bwana asifiwe. Kiwango chake kilibadilishwa. Maana katika kile ilichonakiliwa kwenye Biblia ni kwamba Ibrahimu kutokana na ile act ya kutoa alifanyika baba wa mataifa, alifanyika baba wa imani. Bwana asifiwe. Tunaambiwa ya kwamba alifanyika tajiri. So the life of Abraham changed because he decided willingly from his heart to give kile alichokuwa nacho. God cannot demand more than you can afford. Whatever you have, you can use it to tap the blessings from God. Bwana asifiwe. Hicho ambacho nadhani ni kidogo, hicho ambacho nadhani hakifai machoni pa Mungu, ndicho ambacho naweza kupeana kwa Mungu na chaweza kufanyika funguo ya maisha yako, chaweza kufanyika funguo ya biashara yako, yaweza kufanyika sababu ya wewe maisha yako kubadilishwa. Bwana asifiwe. Hicho ambacho unaona ni kidogo, hicho ambacho unaona kifai, ndicho Mungu anataka ifanyike sababu ya wewe kubarikiwa. So Ibrahimu akatoa yote, akasema japo nimetafuta huyu mtoto kwa muda mrefu, lakini kwa sababu wewe Mungu ndio umeitisha, nitapeana. Bwana asifiwe. Ingekuwa leo wewe na mimi tungeanza tayari kunung'unika, tungekuwa tumeanza kunung'unika, lakini Ibrahimu hakunung'unika, hakulalamika, hakusitasita, wala hakutafuta mashauri. He did not consult. Maana alijua ya kwamba if I consult, nitavunjwa moyo, nitakatazwa na watu, nitaambiwa mimi ni mjinga. But when he heard the voice of God, he took a step of faith. Bwana asifiwe. God cannot ask more than you can give. Whatever you have, you can use it to tap your blessings from God. Bwana asifiwe. Mungu hawezi itisha zaidi ya kile ambacho unapeana, unaweza pea. So God is so faithful. Mfano wa mwisho, the early church, makanisa ya kale. I want us to read from the book of Acts chapter 2 verse 44 and 45. Matendo ya Mitume mlango wa pili mstari wa 44 na 45.
Acts chapter 2 verse 40, 44 and 45.
Act 42 verse 45 inasema 44.
Kila mtu akaingiwa na hofu. Ajabu nyingi na ishara zikafanywa na mitume. Wote walioamini walikuwa mahali pamoja na kuwa na vitu vyote shirika, kuuza mali zao na vitu vyote walivyokuwa navyo, na kuwagawia watu wote kama kila mtu alivyokuwa na haja. Na siku zote
Naomba uachie hapo. Sema, nimesema 40, 44 and 45. Anzia 44.
Na wote walioamini walikuwa mahali pamoja na kuwa na vitu vyote shirika, wakiuza mali zao na vitu vyao walivyokuwa navyo, na kuwagawia watu wote kama kila mtu alivyokuwa na haja.
Amen. Biblia inasema ya kwamba na wote walioamini. Bible is talking of a church. Bwana asifiwe. Wote walioamini. Ya kwamba wote walioamini walikuwa mahali pamoja na kuwa na vitu vya ushirika. Walikuwa na mahali pamoja na vitu vya shirika. Kumaanisha ya kwamba siku hizo huyu angeleta vyake aweke hapo, mwingine alete zake. Hakuna yule alikuwa anasema hivi ni vyangu. Alivyofanikiwa ndivyo alivyoleta, ili tuvimiliki kama shirika. Kanisa lile halikuwa na ubinafsi, walileta kwa pamoja. Yule alileta kidogo, mwingine akaleta vingi, vyote vilifanyika vyao. Bwana asifiwe. 45 ikasema ya kwamba wakiuza mali zao na vitu vyao walivyokuwa navyo na kuwagawia watu wote kama kila mtu alivyokuwa na haja. Bwana asifiwe. You can imagine such a church. You can imagine kanisa hilo. Hakuna mtu ambaye angeonekana kuwa amekosa. Hakuna mtu ambaye alionekana kuwa ana umasikini. Maana tunaambiwa ya kwamba waliuza vitu vyao, wale walivyokuwa nao waliuza vitu vyao wakavileta. Ukaona hapa kanisani ni nani anaonekana hana? Ni nani jana hakula? Ni nani anahofia kulala njaa jioni? Anapewa. Bwana asifiwe. Anapewa. And that one attracted attention ya Mungu. Mungu akawazidishia. Bwana asifiwe. 46 inasema, na siku zote kwa moyo mmoja walidumu ndani ya hekalu wakimega mkate nyumba kwa nyumba na kushiriki chakula chao kwa furaha na kwa moyo mweupe, wakimsifu Mungu na kumpendeza watu wote. Bwana akazidisha kanisa kila siku kwa wale waliokuwa wakiokolewa. Bwana asifiwe. Kwamba watu wale walikuwa wanakutana kila siku kwa sababu chakula iko wameleta, wanamega kwa pamoja. Bwana asifiwe. Biblia inasema ya kwamba Mungu akazidisha lile kanisa, maana kanisa lilikuwa na shida. Hakuna mtu alionekana ana shida, maana mtu mmoja angeonekana na udhaifu, angebebwa na wengine, angesaidiwa na wengine. Bwana asifiwe. Kutoa kule kwatoka ndani ya moyo wako, huko ndiko kunakomguza Mungu. Number 2, be specific and planned. Nimekuambia kwamba kutoa si kwamba unakuja na unafanya maamuzi ukiwa hapo ama umefika hapo kwa mlango sema, leo utamtolea Mungu. Hapana, you have to be planned since the week started. Kwamba this is what I intend to give God by the end of the week. Lastly, give to kingdom work.
To the needs of the believers. Peana. Number one, start with your heart. Number two, program yourself. Whenever you intend to give, program, have a plan. Then give to the work of God. Give to the kingdom. Give to the believers. And God will bless you. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba tusimame tumalize mafundisho yetu ya asubuhi ya leo. Simama kwa miguu yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo twakupa sifa na heshima. Asante kwa sababu ya mafundisho yako. Mungu, najua kuna jambo ulikusudia kulizungumza na kanisa. Asante maana mfalme, ujumbe wako umefika. Hata leo tunapojipanga katika kufanya mchango wetu kwa sababu ya uwanja. Baba, tunajua ya kwamba si kwamba hao hauna uwezo, lakini Baba, wewe anaangalia moyo wetu, mioyo yetu inavyoenda kukutolea wewe. Maana umesema ya kwamba huko ndiko baraka zako ziko. Baba, nasema asante kwa sababu unakusudia kutuinua. Kuna watu ambao mfalme wamefunguka, wamekutolea kwa mioyo yao yote, tena kwa furaha. Mungu, naomba wakumbuke. Asante Yesu, maana wewe unatenda. Endelea kutuhudumia, endelea kutupigania. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Barikiweni sana.
Ile ingine kama iko wapi? Sawa. Ile ingine kama iko wapi?
Hallelujah. Praise and worship. Madhabahu, karibuni.
Amen. Bwana asifiwe. Amen. Naomba tu kwa uwezo wa Mungu tusongee viti niko mbele